Guys, mambo vipi? Unaongea na Beyond Vision TV ambaye anaongea hapa Nzitoni Mashisha, kwenye kamera yupo Defender OG. Leo hii niko kwenye shule la Lycée de la Paix, tunataka tupige somo moja mbili tatu na wanafunzi wa Lycée de la Paix. Bwana, mambo vipi?
Fresh man.
Nzima?
Nzima kabisa.
Kwa jina za
Naitwa Chevron Noir, ukipenda naita mbuzi.
Nani?
Ukipenda naita mbuzi la Kibembe au Chevron Noir, mbuzi tu la mtaa.
Mbuzi la mtaa. Sasa wewe ni jina la shule ama jina tu la mtaani?
Hadi shule naita hilo jina kabisa.
Shule kuita Chevron Noir.
Chevron Noir kabisa. Yaani mbuzi kila mtu ambaye atapita hapo atasikia "Ai jamani mbuzi sijui hivi na hivi", yaani mazingira ni hivyo.
Oh, sasa baraza mambo. Sasa sisi tulikuwa tunataka kuuliza jinsi walivyowapunguzia walimu. Hiyo changamoto nini inawafanyaje mpaka wake mnajisikiaje?
Yaani kwanza mimi nilikuwa nafikiri kama ni wote wataacha kwa sababu mimi na shule, yaani nakuja huku kwa niaba tu. Lakini fikiri kama vile walimu wataisha, kama wewe nani, kama professor, kama ndo Sundi, kama ndo nani. Kwa fikiri kama ndo atatoka mazima, mtamka kama wewe. Kumbe.
Kwa hiyo wewe na shule
Yaani tunakuja kwa sababu ya wazazi tu, lakini Yaani nisingekuja kabisa.
bila mzazi usingekuja.
Kwa hiyo na tunakuja kulinda brandi.
Kwa hiyo hapa wewe umekuja kulinda brandi na kwa sababu ya mzazi wako.
Kwa sababu ya mzazi kabisa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamuomba Mungu kabisa wafukuzwe wote kabisa.
Yaani wafukuzwe wote na shule ifungwe. Yaani
Kwa hiyo hapa tunaongea na watu ambao shule hawataki kabisa.
Yaani hapa ndo naongea nao.
Asante sana. Umeshasikia Chevron Noir amekwambia hivi yeye shule hataki, anakuja hapa kulinda brand yake na wazazi wake tu ili awaridhishe wazazi wake. Hapa kuna kijana mwingine hapa. Sasa hizi bro.
Sasa shwari.
Shwari kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kutoka bora kutoka kwa Tatu Ngamawe.
Konta Dunga Mawe. Hapa tuseme ukweli kabisa, hapa sina wanafunzi hapa.
Wanafunzi unao, si ndio sisi hawa.
Sasa brother, wewe nao umejisikiaje walivyowapunguzia walimu?
Kwanza ni sawa kwa sababu make sure walimu wengi sana. Sikuwa nataka.
Ah, kuna walimu ambao Walitoka lakini kwa wanataka hivyo ambavyo wametoka hivi unaweza ka focus na shule.
walitoka. Yeah. Ah, hamna, sio focus. Basi unaona kuna sio focus na shule.
Kwa hiyo wewe na shule ni wewe kabisa.
Sasa wewe kwa mademu tu. Mademu kula tuwaoni. Njoo shuleni, njoo shuleni, kwa kuja shuleni utafuta mademu.
Ah, kwa hiyo unakuja hapa zako sasa zako mademu tu.
Yeah.
Hamna chingine kabisa. Kwa hiyo walivyopunguza walimu, maana wewe umejisikia vizuri kabisa.
Kwanza wote waishe tu.
Kwa hiyo wewe hadi unaomba Mungu shule ifungwe.
Ah, ifungwe kwani ina kazi gani?
Kwa hiyo unaona elimu mna ikataa kabisa.
Ah, elimu sio msingi wa maisha. Maana walianza kitambo sana. Elimu ni msingi wa maisha. Je, matafari kwa wapi? Hapana matafari, kwa msingi tu. Sasa kama ndio kujenga.
Ah, maana nyinyi elimu mnaikataa kabisa. Na shida nini hasa mpaka mnakataa elimu?
Kufuatana na walimu wenyewe kwanza.
Kwa hiyo walimu hawaeleweki.
Unakuta mwalimu, mimi nakuja mapema saa 12, saa 1, mwalimu afika saa 3, saa 4, kweli utasoma.
Ah, kwa hiyo ndio mnaamua sasa kufanya malipizi.
Malipizi.
Malipizi wa ngojea mwalimu saa 3 wao Ila wewe mwalimu ameajiriwa.
Fika saa 4, yeah.
Na ila wewe ni mwanafunzi.
Hata mimi nikitaka wanaweza niajiri, kwani kuna shule gani hapa?
Kwa hiyo unadharau shule yenu.
Mimi nikitaka hata mwenyewe naweza najiajiri hapa hapa hivi naweza kufundisha.
Oh, ni vizuri sana lakini ingekuwa vizuri kwa sababu tukiangalia umri wako na ambavyo unaongelea sio vizuri, ni inatakiwa upende shule kabisa.
Yaani shule mimi naipenda kitambo sana, mpaka sasa hivi naipenda, ndio maana nakuja shuleni.
Ah, ndio maana unakuja shuleni. Lakini ni vizuri sana. Asante sana. Bwana, nataka kukumbusha ukitaka kupata sura za klabu fuatilia Beyond Vision TV ambaye anaongea hapa Zitoni Mashisha. Asante sana, big up sana.